Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Assalamu alaikum. Nafanya pia maandalizi kwa sababu Ramadhani inakaribia na mimi napenda sana ule uji wa jioni maalim. Nianze kwa kusema sisi Sekele wawili ambao tuko hapa, yupo Sekele senior huyu ambaye yuko karibu na chini, na yuko Sekele junior huyu ambaye yuko karibu na juu hapa. Jambo la kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu imetokea mimi na mwanangu tukafika kwenye shule ambayo tulikuwa tunahitaji sana. Wakati ninakuja hapa kumfanyisha interview huyu rafiki yangu hapa aliye karibu na juu, kwa kweli nilikuwa ni mtu ambaye nimeshavunjika moyo. Narudia tena kusema, sijui Kiingereza wanaita customer care. Sasa Kiswahili chake sina uhakika sana kwamba ni upokeaji mzuri wa wateja. Alikuwepo kijana anaitwa Richard. Akaniona baada ya kijana kufanya interview, akanisoma usoni. Nafikiri huyu kijana amesoma psychology. Akaniona kabisa sipo. Akaniita, akaniambia, baba, huyu mtoto tunamchukua pamoja na kwamba hajafikia vizuri zile maksi zetu, lakini ninabeba hili jukumu kwa sababu kazi ya mwalimu ni kumchukua asiyejua kumfikisha kwa anayejua. Akaongeza statement moja yule kijana akaniambia, ina maana gani basi kama mwalimu atakuwa anamchukua mwanafunzi ambaye tayari anajua, ualimu wake una kazi gani? Akanikumbusha mistari fulani kwenye Biblia. Mimi sio mzuri sana wa mistari ya Biblia wala kwenye aya zile za Quran tukufu Sheikh, lakini akaniambia kuna wakati Bwana Yesu aliulizwa maswali fulani ya mtego mtego hivi, akasema mimi sijaja kumuokoa ambaye tayari ashaokoka, kazi yangu itakuwa haina maana, mimi nimekuja kwa wale ambao bado hawajaokoka niwaokoe. Hicho ndicho ambacho kinafanyika hapa Sullivan. They take you from impossible to possible. Nilikuwa kidogo babu, yaani mimi sikuelewa ujue. Basi bwana, lakini nimejiuliza, na muda wote nilipokuwa ninakuja hapa Sullivan nilikuwa nikiongea na walimu. Ninakushukuru sana mkuu wa shule Mr. Robi, namshukuru managing director, ninawashukuru walimu, ninawashukuru pia na wale wasio walimu, kwa sababu wote kazi yao ni kuelimisha hapa. Walinipa moyo, ambia baba, Christian atafanya vizuri, wala usio na wasiwasi. Na kuna mwalimu mmoja siwezi kumkumbuka, lakini aliniambia atapata 1. Oya babu, waambie umepata ngapi?
Division 2 ya 18.
Huyu jamaa ni katika lile kundi la watu 10 kama nilisikiliza vizuri, ambao wamepata, yani wamekosa alama moja kuingia 1. Hebu fikiria furaha nilionayo. Si unamwona jamaa shavu limetoka hapa. Na vitu kibao nilivyomwahidi, bwana unavipata upati?
Navipata.
Sasa nilichojifunza zaidi ni kwamba kumtegemea Mungu hakumwachi mtu. Shule ya Sullivan mafanikio yake makubwa yanakuja kwa sababu ni watu wanamtegemea Mungu sana. Na ninaomba muendelee hivyo, na sisi tunawaombea mbarikiwe na mfanye zaidi na zaidi. Nilipopata nafasi katika ukurasa WhatsApp wa kuandika message, niliandika ndefu. Mimi sio mtu wa maneno mawili matatu, lakini mimi sio mwanasiasa. Nikasema kuna uwezekano mkubwa tukapania kwamba sasa Sullivan hata hiyo tu tuondoe, tukaingia 1. Kwani unafikiri 1 kwa ajili ya mission tu peke yake? Hii hapa ni mission. Mission ni zile shule ziwe za sielewi kwenye nafikiri hata shekhe kwenye Uislamu tunaita mission pia, sio? Zile shule ambazo zinaendeshwa kwa mifumo ya kumtegemea Mungu zaidi, watoto kila dakika Inapopatikana wanashika aya za Qur'an tukufu, kila dakika inapopatikana wanashika Biblia takatifu. Watoto kwanza wanakuwa na nidhamu. Ukishakuwa mtu unayemtegemea Mungu una nidhamu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni ule uwezo wa kusikiliza unachoambiwa kilicho sahihi na kukitekeleza. Sasa nataka niseme wanafunzi wa Sullivan wana nidhamu. Na hii inatokana na nini? Tayari viongozi wenyewe wana nidhamu. Kwa sababu hivi vitu vinakwenda kwa ku role model, right? Kwamba role model ya watoto hapa ni nani? Ni mkurugenzi, ni mkuu wa shule, ni walimu wa madarasani, ni walimu wale wa nje wa madarasa, kwa maana kwamba non teaching staff. Kwa hiyo mimi niseme hivi, tuendelee kumshukuru Mungu na tuendelee kulihubiri jina zuri la Sullivan la ukweli. Hatupaki mafuta hapa kwa mgongo wa chupa, si ndio hivyo eh? Huo ndio ukweli. Kama mwanangu ametoka sehemu ambayo nilikuwa sina matarajio, na leo he's almost having the first division. That is fantastic. Kwa hiyo niseme nazidi kuupongeza uongozi wa shule, na mimi si mzuri sana katika unabii, lakini ngoja niige kidogo kwamba miaka ijayo tungependa sana tusikie Sullivan University. Miaka ijayo tuwe na Sullivan University. Yaani miaka ijayo katika Utatu Mtakatifu tuwe na Sullivan University. Sasa unajua ukitaka kumuomba Mungu usimpe masharti. Yeye tunamuomba atuwezeshe. Anajua ni miaka mingapi, anajua yeye. Kwa sababu watangaza jina la Sullivan ni sisi wazazi na wanafunzi wetu wanaopita hapa. Mtoto anayepita hapa akiwa amepata division 1 na 2, huyu tayari ni mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya kututangaza vizuri. Na mzazi ambaye yuko hapa kama mimi ambaye niko karibu na chini pembeni mwa huyu jamaa aliye karibu na juu, naendelea kusema kwamba Sullivan ni pazuri na mtazidi kukua. Mimi niombe Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, tuitangaze Sullivan. Staff yako Mama Mwalukasa is a wonderful staff for both teaching and non-teaching staff. Sio kwamba nina kigugumizi, ila unajua ukiwa na furaha zaidi wengine huwa wanalia. Sisi hatujui kulia, tunakata maneno. Kwa hiyo Mheshimiwa Robi, sijui niseme nini. Sina uwezo wa kuwapa zawadi zaidi ya kuachia mkono wa Mungu dakika yote uwe juu yenu. Amina. Babu, una chochote cha kuongea?
Mi kusema tu asante kwa walimu wangu na staff kwa ujumla, na hata kwa wanafunzi wangu na marafiki zangu. Yeah. The good cooperation. Thank you.
Asante sana. Tunashukuru.
Okay. Sasa.